Mimi kwa majina naitwa Bwana Remigius, jina gumu kidogo, Remigius Wilbard Kailembo. Ukisikia Kailembo ndo huyo huyo Remigius, ndo mimi. Ya, ni mkurugenzi wa kampuni na naendesha mifumo ya mfumo wa stakabadhi ghalani ya serikali hapa. Ndio mnaona Itigi inachangamka. Lakini pamoja na kuchangamka, mwaka huu haijachangamka kama ilivyochangamka mwaka jana. Hizo ni trend tu zinatofautiana. Ya malezi, mwanadamu unayemwona amekamilika, unajua maana ya kukamilika kwa mwanadamu? Kuwa na haiba ya utu ndio kukamilika kwa mwanadamu. Inatokana nani na nini? Na malezi kutoka ukanakotoka. Na akaja akakumbatiwa na malezi ya nani? Ya mwalimu shuleni. Mtoto kama utamleta katika mazingira ya elimu, umempindisha, watamnyosha kwa level yao. Lakini wewe unayekaa naye muda mrefu sana, akirudi nyumbani au kama arudi nyumbani, kama una malezi stahiki, utawasumbua sana walimu. Masa ndugu zangu, mimi ubaya wangu mimi nasemaga maneno makavu makavu kidogo, kwa hiyo mtanisamehe. Sina siasa ya kulembalemba kidogo. Nasema hivi kwa sababu gani? Sisi wengine unaoona tumesimama kwenye jamii husika. Mtu kusimama kwake na kuimarika na kujua kwamba there's do's and don'ts. Yaani kuna la kufanya na la kutofanya. Je, nilifanya kwa wakati gani na niliache kwa wakati gani? Ni sababu ya nini? Ya malezi.